Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Hamisa Mobetto ameonekana kujibu bwana kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa jana kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya Zari the Boss Lady kusema kwamba Mama Dangote inabidi usimposti posti mtoto utakuja urogwe bule.
Yeah. Yeah. Kuja ulogwe bure, umeona. Unajua afu watu wengi unajua moja kwa moja lile lilikuwa ni dongo, yani kama utakuja ulogwe, yani kama kawaida tu watu wanavyosemaga, umependeza siku hizi utakuja ulogwe. Lakini kwa Zari hata kama alikuwa hamaanishi kitu kingine, hata kama alikuwa anamaanisha kama tukaandika tu caption tu, yani kama kawaida au ka comment tu kama kawaida, lakini watu moja kwa moja wanaenda straight kwa sababu wanafahamu ile familia yeye na Mama Dangote. Kwa yani Hamisa ashawahi kupata skendo ya vile ya kwamba anaenda kwa mganga, anataka apate hela, apate apendwe naye kama nani kina Zari, anunue nyumba kama Zari, afanyeje.
Kweli.
Ilisikikaga sauti, lakini sio kwamba ilikuwa ni video, ilikuwa ni voice note.
Hamna mtu ambaye alimuona Hamisa.
Hakuna mtu aliyemwona Hamisa, ilikuwa ni voice note. Kwa walimsikia tu anaongea, na mimi nataka nipende. Je, kama ni mwanamke mwingine labda kwa anatafuta hata ndo wakaunganisha wakasema hiyo sauti ni Hamisa, hiyo sauti ni Hamisa.
Maana kuna mdada hivi ambaye anaongea kama Wema. Si unakajua kwa dada?
Ya, nakapata kale kama mdada kale. Na kuna watu wengi sana ambao wanaigiza sauti za mastaa, wengi sana. Tukimchukua hata yule na JK comedian anaigiza sauti za watu wengi sana mpaka za wanawake.
Lakini sema ile jambo lilikuja likapata ukweli baada ya Diamond kuthibitisha kwamba ni kweli ni yeye.
Okay. Ni yeye.
Akaanza kusema kwamba kwa nini usiwe fundi kitandani, unaenda kwa mganga?
Au na sio kama na Chibu naye alisikia sauti tu yani akasema sauti ni yenyewe kabisa, ni ya yeye kabisa.
Labda unajua Chibu amelala naye anamjua kwamba yani unajua kama mtu umeshamzoea, hata kama kuna mtu anamuigilizia sauti unaweza kusema huyu sio yeye, kutokana na punch ambazo anakuwa anaziongea, au sio? So jana baada ya Zari kuongea hivyo, kwa kweli watu wengi walimind Zari, na tukaona kabisa mpaka Zari ikasema kwamba mimi jamani sijataja jina, so hebu njooni taratibu.
Wachawi mnajuana.
Wachawi mnajuana.
Okay.
Yani mimi sijataja jina lakini wachawi mnajuana, kwa hiyo njooni taratibu. Kwa kweli ulikuwa ni ugomvi fulani hivi ambao ulijitokeza ghafla, na sisi tukaweza kukuletea kila kitu ambacho kiliendelea. Lakini toka jana Hamisa Mobetto alikuwa amenyamaza tu.
Alikuwa kimya.
Alikuwa anatagiwa sana kule, watu walikuwa wanamtagi sana, bwana Hamisa Mobetto ametukana na Zari na nini na nini.
Taji Hamisa Mobetto alifanya kwa alikuwa anaziona.
So alikuwa anaziona, lakini Hamisa Mobetto alikuwa kimya sana. Lakini leo ameamua kufunguka kwa kuposti picha moja hivi ambayo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kwenye vazi fulani hivi, na ili vazi alikuwa ni ile siku ya mtoto wake ya 8/8 alipokuwa anasherehekea siku ya mtoto wake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, au sio?
Ndio ile siku ya siku yake mtoto na tarehe 8. Yep. Yep.
So ameposti picha na kusema kwamba ni mema tu na nafsi yangu, au nipo salama mimi na nafsi yangu.
Nipo salama. Nipo vizuri mimi na nafsi yangu.
Kwa hiyo manake kuna mambo mengi ambayo mtu unaweza kuwa unamsema mtu, lakini Hamisa Mobetto anasema ni salama tu na nafsi yangu, ni salama na nafsi yangu, yote heri.
Hata kama unajua yani yote ni heri. Kwa wewe na yani unajua kuna vitu mtu anaweza kaa anarusha mawe, anakupia maneno na kufanyaje ili wewe labda upaniki.
Kweli.
Unaona wewe ureact, yani uje juu uonekane labda wewe umechukizwa na lile swala, umeona. Lakini Hamisa amekuwa mtu anakuwa yani unavyotegemea atareact
Unajua sasa sana jana ambavyo ulisema kwamba Hamisa na Tanasha si watu wa kujibizana sana mitandaoni, wa kupaniki mitandaoni.
sio watu pale pale kucheki, yani mtu anajua kwamba hivi hila hapa ili swala litaisha, acha nitumie busara. Ndio watu, maana unajua siku zote mtu mstaarabu light kama angekuwa anajibizana ingekuwa ni hatari sana, kwa sababu kuna hata ambao ni timu Zari wanamuona Hamisa hata kama wanamshambulia inafikia hatua na Hamisa akikaa kimya anasema da, ila kabisa nikapole sana.
Kweli.
Unajua wale ambao ni timu Hamisa, timu Zari wanasema da, huyu mbona hana hatia kabisa, lakini tu ndio basi wanaenda kumchafua. Ikifikia tu mtu akavaa uhusika wa mwanamke, yani akasema ngoja na mimi kama ni basi mimi ndio niwe Hamisa. Haya maneno ambayo vijana waliokuwa wanampa wanamfanyeje hivi ningekuwa najisikiaje, vitu kama vile. Kwa lazima uanze kumuonea huruma, sema da, acha tu mwingine apite. Ndio maana wengine wanakuwa wanajisikia vibaya hata Hamisa akiwa anamuongelea, watu wanajisikia vibaya Hamisa hajapostiwa na bibi yake. Kwa hiyo yani anakuja kwa mtoto ni wa nani sasa? Kwa hiyo yani kama vile anajipendekeza. Mpaka wengine wanakuwa wanamshauri Hamisa mtoto wa Hamisa ya.
Sio Hamisa hajapostiwa, mtoto wa Hamisa.
Mpaka wengine wanakuwa wanamshauri kwamba Hamisa acha kujipendekeza, kwa serious, fuata tu, acha yani fanya mambo yako as long as unaweza kuishi. Kama wameamua kuna nili kumpotezea mtoto, wewe focus tu na maisha yako. Wewe mtu mmoja, maneno ya watu kwenye comment ukiangalia, fanya mambo yako.
Hao ni maneno ya watu au unampa ushauri wewe?
Na kwa sababu huyo mtoto sio kama unashindwa kumlea, kama unaweza kununua gari ya milioni 30, milioni 60, ushindwe kumlea huyo mtoto wako mdogo.
Mm. Unajua mimi kitu ambacho naweza nikaongea ni kwamba mzazi ukishapata mtoto manake inabidi yote mlee, haijalishi una uwezo wa kiasi gani, hasa akiwa mwanamke.
Okay.
Yaani mwanamke hata kama una uwezo wa kiasi gani, yani una pesa nyingi na nini, lakini lazima baba aparticipate hata kwa mchango mdogo tu ule, lakini tayari baba ameparticipate. Kwa hiyo manake kusema eti hivi bwana Hamisa sijui nini, Hamisa hajamzaa mwenyewe yule mtoto, amemzaa wote na Diamond.
Okay.
Kwa hiyo manake hayo ni maneno tu ya watu, oh, sijui mlee tu mwenyewe, sijui muweze kununua gari. No, inabidi Diamond afanyaje? Achangie. Umepata vizuri?
Ya kuchangia penyewe inawezekana, lakini sasa turudi twende nyuma afu turudi nyuma, twende mbele afu turudi nyuma, kwamba kwa mfano imetokea sasa akafosi, basi mimi mtoto nampeleka kwenye familia ile kwa bibi yake, alafu akafika ni wa kwao, si ndio hivyo, ni wa kwake na Diamond nafahamu.
Mm. Sio akaforce yule mtoto si wa Diamond. Sasa ataforce vipi tena ampeleke?
Nataka nikwambie kitu, nisikize kwanza kabla hujafika huko. Yaani akasema basi mimi nampeleka kwa bibi yake, alafu bibi yake afika pale akalia akakataa. Inakuwaje kwa mfano? Yaani tumechukua tu mfano, yani amesema mimi nampeleka twende kwa bibi yako.
Hawezi kukataa.
Labda mimi nataka nitoke nje ya nchi. Kwa mfano labda nataka nipata mchongo, nataka nikaishi USA. Alafu huyo Fancy, yule naye mtoto wake ni Fancy, si Fancy, aenda kwa Majizo, alafu yule huyu naye nimpeleke kwa babake.
Nanili
Au ni kwa sababu Diamond yupo na wakati nyingi, ngoja nimpeleke kwa bibi yake, alafu bibi yake akareact, inakuwaje? Kwa mfano simetokea hiyo situation.
Hawezi katokea kwa sababu si damu yao.
Wao wanasema
Au hata wanasema kwa sababu wewe una uhakika gani kwamba yule mtoto atakataliwa?
sina uhakika, naweza yaani mimi tumetolea mfano, je, ikitokea yaani nimesema kwamba kwa mfano sasa akasema ngoja nimpeleke, alafu wakawa akasema bibi yake, mimi sielewi mtoto si nini, mpeleke anakotakiwa kwenda. Unaona nani huyu Hamisa itakuwaje yani kwake?
Mm.
Anaweza kaipokeaje situation hii? Ndio maana nakwambia sometime itakuwa afikirie mwenyewe kwamba niishije. Yaani kama iko na situation kama hizi kila siku unavyo, yani leo ilikuwa ni bora kuliko jana. Kwa hiyo kesho tena itabadilika.
Lakini unajua yule mtoto hata kama bibi yake design kama anamkataa, lakini Diamond anampenda sana.
Diamond anamkubali mtoto, ndio maana ataweza kumposti na kusema kwamba ni kipenzi changu cha pili katika maisha.
Na za chini chini inasemekana Diamond alienda hadi kwenye party.
Ya, inavyosemekana kwamba Mondi ndo amehusika kwenye asilimia karibia zote kwenye ile maandalizi ya party nini ya mtoto, lakini hakwenda.
Mm.
Alikuwa anatakiwa awepo kwenye event mapema, lakini hakwenda kwenye event ya yule mtoto kwa sababu ilianza mapema kama muda saa 11.
Mm.
Hakwenda. Sasa Diamond akawa ameenda usiku. Inavyosemekana, lakini maneno ya watu, lakini kwamba Diamond alitaka kwenda, mama yake akasema usiende.
Mm.
Unaona, hapo ni hatari sana. Mimi na wewe hatujui yani.
Eh?
Mimi na wewe sijui, hatujui, lakini usiende.
Mama akasema
Kama mimi ni mama yako, unajua zile kauli za wazazi zile waga zinatisha sana.
eh,
Kama mimi ni mama yako nilikuzaa miezi 9 huko tumboni kwangu, ukaninyea, kanyaga mguu kule.
ni miezi 9 huko tumboni mwangu. Eh.
Hai bana, yani yale maneno ni mazito sana. Kujichanganya ndo kwa unaamua
Kwani Mama Dangote na huyu na aliye mtoto wa Hamisa ni nini yani? Unaweza kufikiria hadi ukashindwa yani.
kushinda kuelewa. Unajua jana kuna nilipita sehemu nikasoma kumbe inasemekana before, yani kabla Mama Dangote hajawa na Uncle Shamte.
Mm.
Uncle Shamte kumbe alikuwa anatoka na mama yake na Hamisa.
Ah, kumbe ni wako Shamte.
Unaona kumbe yule yani yule Uncle Shamte yule ndio alikuwa anamchukua mama yake na Hamisa.
Eh. Okay.
Kwa kabla yani hata hawajajuana, yani hata hawajakutana na Mama Dangote hawajafanyeje.
Okay.
Umeona?
Okay.
Sasa afu inaonekana sasa kuna mzazi mmoja, yani mzazi wake na mzazi mwenzie na nanili huyu nani? Huyu mani Uncle Shamte, mzazi mmoja, yani si ana mtoto si ana nini, ana ushikaji na Mama Dangote, mamake na Esma, unaona?
Eh. Eh, yule mke wake.
Yuko bibi yake na nani na Dylan, yani wana ushikaji mamake na Esma na mzazi wake mmoja.
Mama yake anasema Mama Dangote sasa.
Mamake na Esma, mamake na Hamisa. Changanya majina haya, changanya sana. Mamake na Hamisa ana ushikaji na mzazi mwenza na Uncle Shamte, wana ushikaji fulani.
Eh. Okay.
Sasa ndo sasa mambo
Ah, manake na yule mzazi mwenza na Uncle Shamte hawana urafiki na Mama Dangote.
hawana urafiki na Mama Dangote.
Okay.
Alafu sasa ndo maana ujikuta zile wasema sawa, wanaweza kuwa wananikalia vikao, wanafanyeje, wanajadili mambo kama yale.
Okay. Okay. Okay.
Kwa ndo maana kuna kwa hizi correlations zinakuwa ni nyingi sana hapa leo, huku mambo ni mengi sana kikweli.
Da, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.